Ndugu zangu, tutasikia kutoka kitabu cha Ufunuo, na karibu juma lote hili tangu Jumatatu tunasikia katika somo la kwanza maandiko hayo ya kitabu cha Ufunuo. Lakini sijui ni wangapi huwa wanaelewa vizuri maandiko ya kitabu hicho. Najua wengine humu hata kama ni somo lingine la kawaida anaweza kukwambia mimi siwezi kuelezea ila nimeelewa. Sasa kitabu cha Ufunuo, mimi ni mmoja kati ya watu ambao napata ugumu sana wa kuelewa. Kwanza kinaeleza juu ya maisha ya mwishoni na maisha ya mbinguni. Ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohane, kwamba Yohane mwenyewe anakuwa ni mtu asiyeelewa, anachukuliwa na malaika, anafunguliwa milango mbalimbali ya mbinguni. Na tutasikia hata katika somo anasema kuna kiti kimezungukwa na watu wanne wenye macho mbele na nyuma. Sijui kama unaelewa nini. Lakini kitabu cha Ufunuo juu ya mbingu kina mengi ambayo kama sikia ni maono ama revelation. Manake hata Yohane mwenyewe alikuwa anahitaji apate mtu wa kumwangazia, mtu wa kumweleza ili aweze kuelewa. Ndugu zangu, na sisi pengine hasa tunapotafakari kifo, tunapotafakari maisha baada ya maisha ya hapa duniani, tunajaribu kufigure out, tunajaribu kutengeneza taswira ya jinsi huko mbinguni kulivyo au huko motoni kukoje. Na hata hivyo hatupati picha halisi ya mbingu jinsi ilivyo. Na pengine tunatumia nguvu nyingi kutafakari. Lakini Kristo anasema nini juu ya ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu upo ndani ya mioyo yetu. Na hivi kama tunataka kujua jinsi mbingu ilivyo au jinsi motoni kulivyo, ingia ndani ya moyo wako. Tafakari jinsi moyo wako ulivyo mbele ya Mwenyezi Mungu na kati ya watu unaoishi nao. Utajua mbingu ilivyo, utajua motoni kulivyo, utajua wapi unaelekea. Na hivi bidii yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie ufunuo ama revelation katika mioyo yetu. Na huko ndiko ambapo tutaweza sisi kujawa na furaha ya matendo yetu au kujawa na toba ya mienendo yetu. Na ndipo huko ambapo Mwenyezi Mungu ameweka hazina yake kwenye mioyo yetu. Mwenyezi Mungu ameweka huko upendo, ameweka huko msamaha, ameweka huko huruma, ameweka huko moyo wa ibada. Hivyo ni vitu ambavyo ametujalia katika huo ufalme wake ndani ya mioyo yetu. Na hivi tunaposikia habari za mwishoni mwa ulimwengu, tunapaswa kutafakari habari za mwisho wa maisha ya kila mmoja wetu, kwamba katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, upendo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka huko kwako unazaa, yani unawafaidia wengine au umebaki nao. Huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameweka moyoni mwako inazalisha, yani hiyo huruma inazalisha nini kwa watu wengine? Na hivi Mwenyezi Mungu atataka hesabu kutoka kwetu kwa yale aliyotujalia. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe ufunuo, lakini ufunuo wa kuijua mbingu ni ufunuo ambao tunahitaji kujua hali zetu za kiroho.